Madinidotcom.
Si mle mle.
PichaLinaanza.
Yes, PichaLinaanza na linaendelea sehemu nyingine baada ya zile mbili zilizopita. Tuliishia pale kwenye the Nixon shock, kwamba sasa pesa imeondoka kuwa kila noti ambayo unaiona mtaani inakuwa inawakilisha kiwango fulani cha dhahabu ama hazina fulani kule. Inategemea tu uchumi wa ujumla wa nchi kama Marekani walivyosanukiwa kwamba wameprinti dola nyingi. PichaLinaanza na yule yule mkali wa hizi kazi, Raz Mtamaduni.
Baada ya makavu live ya Nixon, watu wakaendelea kutumia dola kwa sababu kwanza hakukuwa na namna. Chochote kikishakaa kwenye mfumo sio rahisi kujitoa, hasa kama kinafanya kazi inayotakiwa. Mfano leo hii madereva bodaboda wa Kigoma tutapata tabu sana, lakini miaka 10 nyuma hatukuwa na bodaboda kama usafiri wa umma. So tunajenga tabia ama imani, kisha hizo tabia zinatujenga. Pili, uchumi wa Marekani ulikuwa mkubwa kwa mfano Tanzania noti zetu za buku tuna print Ujerumani, lakini zipo nchi chache zinazochapisha pesa zao wenyewe. Kwa Afrika tuna Nigeria kupitia Nigerian Security Printing and Maintaining Company. Kwa Mzee Madiba South Africa kupitia South African Banknote Company. Majirani zetu Kenya kupitia De La Rue Kenya Limited. Labda utajiuliza hadi Kenya? Yes, ni mtambo wa Uingereza uliobaki enzi za ukoloni ambapo Kenya ndo yalikuwa makao makuu ya kuprinti pesa za Afrika Mashariki. Kwa hiyo Kenya ni kama tawi la UK Afrika Mashariki. Tanzania tumewahi kutaka mtambo wa kuprinti minoti yetu, lakini kwa sababu mbalimbali ilionekana bora kuagiza haya makaratasi nje kuliko gharama na masharti kibao yaliyopo kununua na kuendesha mtambo husika. Kumiliki mtambo kunafanya upigwe tochi nyingi sana kwenye uchumi wako, kwa sababu wanajua kuchakachua ni rahisi, lakini ukiwa hauna mtambo husika inasaidia kuweka imani ya pesa yako, kwa sababu taarifa dhidi ya idadi ya pesa zilizopo au zilizo printed zinajulikana. Ghana, Morocco, Algeria na Egypt wana mitambo ya kuchapisha pesa zao. Kama unafuatilia news, Ethiopia na Zimbabwe walikuwa wanatengeneza pesa zao wenyewe, lakini baadaye wakaleta uhuni wa kufanya overprinting, wakapigwa stop na shirika la vibunda duniani IMF. Zimbabwe waliprinti noti zinazozidi uchumi wao mara milioni 1. Na hapa ndipo nikueleweshe jinsi pesa inavyofanya kazi na uelewe kilichotokea Zimbabwe hadi mkate ukawa unauzwa milioni 1 ya Zimbabwe. Fikiria, kijiji kina watu 10 na kila mtu ana shilingi buku moja tu. Sokoni kuna mayai 100 tu. Kila yai linauzwa shilingi 100. Kwa hiyo kila mtu anaweza kununua mayai 10 tu. Life ina balance. Nilikwambia pesa hailiwi wala haina matumizi zaidi ya kutupatia kinacholiwa au kinachotumika. Kwa hiyo kadri unavyopata pesa nyingi ndivyo unataka vitu vingi. Hata wewe na mimi kuna vitu vingi tunataka, lakini hela hairuhusu. Sasa imagine serikali ya kijiji ikaamua kuchapisha pesa mpya, kila mtu akapewa shilingi 10,000 badala ya buku. Kesho yake watu wanaingia sokoni wakiwa na hela nyingi, wanataka mayai zaidi. Kila mtu anataka kreti zima la mayai 30. Lakini ukumbuke idadi ya mayai ni yale 100 tu. Nini kinatokea? Muuzaji wa mayai anasema, hawa jamaa wana hela. Bei ya yai inapanda kutoka 100 hadi 500 au 1000. Hapa ile hela yako mpya inashindwa kununua mayai kama mwanzo. Mwanzo ukiwa na buku unanunua mayai 10. Sasa hivi una buku 10 unanunua mayai yale yale au pungufu. Kwa hiyo bei ya mayai inapanda, lakini sio kwa sababu yameongezeka au kupungua, ni kwa sababu pesa imekuwa nyingi kuliko mayai yenyewe. Hii ndio tunaita inflation, yani kupanda kwa bei za vitu kwa sababu pesa nyingi zimezagaa, lakini bidhaa ni zile zile. Ndicho kilichotokea Zimbabwe. Pesa yao inaitwa dola ya Zimbabwe. Walitaka kulipa madeni ya mashamba waliotaifisha, mishahara ya wafanyakazi na madeni mengine ya ndani, kwa sababu walikuwa na mashine. Wakaprinti minoti kibao na wakawalipa wafanyakazi mishahara. Shida ikaanza kwamba madeni ya nje yote yanataka zile pesa strong kama USD, euro na kadhalika. So vile vibunda viliishia benki kuu na benki ikawa inavitumia kulipa mishahara. Watu wakaanza kufanya manunuzi kwa fujo. Wakati huo bidhaa nyingi zinatoka nje, so zinahitaji dola kuagiza. Bidhaa za ndani zikaanza kuwa adimu kuliko pesa zilizopo mkononi mwa watu. Mishahara ikatoka, kila mtu anakimbilia kununua chochote ili mradi tu pesa isipungue thamani. Kila sekunde bei inaongezeka. Ilifika mahali dola ya Zimbabwe haitumiki tena. Wananchi na biashara nyingi zikaanza kupokea USD.
Benki Kuu ndio hufanya kazi hii ya kuhakikisha pesa haizidi idadi ya bidhaa mtaani. Kwa hiyo Tanzania au nchi yoyote wakitaka kuprinti noti lazima kuangalia pato la taifa GDP kwa mwaka, akiba ya dola za Marekani iliyopo na factors nyingine. Yaani noti zisizidi mzunguko wa bidhaa zinazoingia au kutoka. Nimekuambia uzalishaji ukiongezeka sana wanaprinti pesa zaidi. Ukipungua benki kuu inazibania noti zisitoke ili kubalansi mchezo. Ukisikia benki kuu ina control pesa basi ujue ni kwa sababu hii. Marekani anaweza kujiprintia tu bila kujali hayo kwa sababu dola yao inatumika sehemu nyingine nje ya Marekani. So kadri dunia inavyouza na kununua ndivyo hitaji la USD linaongezeka.
Picha linaanza.
Bwana, huu uhondo unawajia hivi punde.
I think what madini.com has managed to capture, the stories are very captivating. Sijui kwa Kiswahili nisemaje. Haiboi hata kama ni kitu kizito, unakuwa interested kuendelea kusikiliza.
Kwa hiyo kifupi, Marekani ilijikuta na matumizi makubwa kuliko uwezo wa dhahabu iliyokuwa nayo. Akaamua kuprinti pesa nyingi, dunia ikaanza kulalamika. Na yeye akaamua kusema kama mbwai na iwe mbwai. Na bado akabaki juu kwa sababu mfumo wa dunia kibiashara ulikuwa umeshaundwa juu yake. Lakini moyoni mwake alijua hawauni washanisanukia mchezo wangu. Kwa hiyo it's about the time. Wanajipanga kunipiga supplies. So akajipanga kisawasawa kama Rose Muhando kuhakikisha dola yao inabaki juu ili kulinda nafasi hiyo. Na ndipo yanazaliwa makubaliano ya
Ujue zaidi ya asilimia 70 ya biashara zote duniani hufanyika kwa dola za Kimarekani, yakiwemo mafuta ya Saudia. So ukitaka mafuta inabidi kampuni husika inunue dola ya Marekani kwanza, kisha watumie kununulia mafuta. Hii imeipa nguvu USA kwa sababu wakichezesha dola wanachezesha kila kitu. Kama ilivyotokea mwaka 2020, mafuta yakashuka. So hata OPEC wakiamua kuchimba mafuta mengi, USA ana rungu la dola analoweza kulitumia kuathiri soko la mafuta. Mfano, kampuni ya Tanzania ikitaka kuagiza wese, tuseme Saudia anasema mkitaka pipa moja la wese uje na dola moja. Na dola moja kwa pepa ya kibongo ni kama buku mbili. So unajipigia mahesabu mwenyewe unataka kununua lita ngapi. Kama wewe ndo afisa manunuzi wa kampuni, ukitaka kuagiza lita kadhaa za mafuta, hata kama kwa bei ya Saudia itabaki dola moja, lakini ukifika bank au duka la kubadili pesa utakuta USA amechezesha, inaweza kuwa buku mbili na jero badala ya buku mbili. Hapo tayari kama meneja mauzo ushapigwa na kitu chenye ncha kali. So kama meneja mauzo itabidi uongeze bajeti ili ununue dola itakayotosha idadi ya lita unazozitaka, au uamue kupunguza idadi ya lita. So ndo mchezo unaoendelea. Saudia anapunguza uzalishaji ili auze mafuta kidogo kwa bei kubwa, na USA naye anaminya kwenye dola. Hali inazidi kuwa ngumu na tunaoumia ni sisi wakazi wananjilinji na Buza Magengeni.
Sisi ndo tunaumia. Wanafikiri tunasema vipi kule mtaani kule tunasema esi nini nini esi nini. Ona ni halali. Ona ni halali. Haya nani na
Tatizo ni kwa nini zaidi?
Ni hujuma, ni hujuma, ni hujuma. Staki, staki.
Hii ilifanya benki kuu za nchi mbalimbali kutunza dola ya USA kama akiba na kuifanya Marekani kuwa na uwezo wa kuchapisha pesa isiyo na dhamana yoyote, lakini ikakubalika kote duniani. Mfumo huu ulifanya Marekani kuwa mfalme wa kiuchumi duniani bila kulazimika hata kusafirisha bidhaa, bali pesa tu. Yaani dola ya Marekani yenyewe tu ni bidhaa tosha inayouzwa na kununuliwa kila siku. Nchi ikikosa USD leo ni sawa na kukosa chumvi enzi za Jumong au kukosa dhahabu enzi ambazo dhahabu ndo ilikuwa backup ya kuaminika. Hata hivyo, Grace
have gathered to discuss how to move forward.
世界格局发生了许多深刻。厦门会晤开幕。
Picha linaendelea. Hii ni madinidotcom.